Huenda upepo wa tuzo ukaibuka tena ndani ya Jangwani kwa mastaa wawili, ikiwa ni pamoja na kocha Miguel Gamondi na kiungo wa kazi Mudhathir Yahya, kutokana na kufanya kazi kubwa ndani ya Februari, ambapo katika mechi ambazo wamezicheza wamekuwa wakipata ushindi na kutoa burudani kwa wachezaji juu ya mashabiki, ambapo Mudhathir Yahya ameonekana nyota yake kuwaka kama ambavyo Gamondi mtoa mbinu amekuwa akifanya vizuri kukiongoza kikosi cha Yanga. Mpaka sasa Yanga imecheza mechi 4, Gamondi alikuwa benchi akiongoza mechi hizo, ambapo alipata ushindi kwenye mechi 3, sare ilikuwa 1 dhidi ya Kagera Sugar, mchezo uliochezwa uwanja wa Kaitaba. Ilikuwa Februari 2, ubao wa uwanja wa Kaitaba ulisoma Kagera Sugar 0-0 Yanga. Februari 5, ubao wa uwanja wa Azam Complex ulisoma Yanga 1-0 Dodoma. Februari 8, Yanga 2-1 Mashujaa, ilikuwa uwanja wa Azam Complex, na katika bao la Dodoma Jiji ni Mudhathir Yahya alifunga dakika ya 85, na kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa bao la ushindi lilifungwa na Mudhathir Yahya dakika ya 85. Februari 11 Yanga ilikuwa ugenini, ambapo ubao wa Sokoine ulisoma Prison 1-2 Yanga. Wanaoshindana nao wakubwa ni Simba ambayo inanunuliwa na Abdelhak Benchikha. Yeye alianza na Februari 3 Mashujaa 0-1 Simba, Tabora United 0-4 Simba. Februari 9 Simba 1-1 Azam FC, ambapo huenda mchezaji wa Simba ambaye anaweza akapenya kwenye hatua ya fainali ni Clatous Chota Chama, ambaye kwenye mechi za hivi karibuni alifunga bao 1 na alitoa pasi 2 kwenye mchezo dhidi ya Tabora United. Mechi 4 ambazo ni dakika 360, msako wa pointi 12, Gamondi kakomba pointi 10, kapoteza pointi 2. Muda kwenye mabao 5 kahusika kwenye mabao 2 yaliyofungwa na Yanga, ambapo mabao yake yote yalikuwa ni ya maamuzi kwa Yanga kukomba pointi 3.